Second verses. Isaiah 58, verse 1 and verse 2. Amen.
Amen.
Have we found?
Amen.
Isaiah chapter 58,
Amen.
verse 1 and verse 2. Let us read in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Amen.
Shout as loud as you can and don't stop. Shout like trumpets. Tell the people what they did wrong. Tell the family of Jacob about their sins too.
Amen.
They will come every day to worship me, acting as if they want to learn my way. They will pretend to be a nation that lives right and obey the commands of their God. They ask me to judge them fairly. They want their God to be near them. Amen.
Amen.
Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. 2. Walakini wanitafutao kila siku hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Amen.
Amen.
Tunaongeza kidogo tu pale chini, chapitre ya kufata tena 1 mpaka 2 basi.
Let us Let us add the same Isaiah, the next chapter 59, verse 1 and verse 2.
Amen.
Mimi naanza soma.
I'm going to start.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. 2. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hatake kusikia. Amen.
Let us read in the name of Jesus Christ of Nazareth. Isaiah 59, verse 1 and verse 2. The Bible says, "Look, the Lord's power is enough to save you. He can hear you when you ask him for help." 2. It is your sin that separates you from God. He turns away from you when he sins them. Amen.
Amen.
Tunakaa tunafunga Biblia zetu.
Let us have a seat and close our Bibles.
Kama kawaida yetu,
As our habit,
hatutasoma tena.
we are not going to read anymore.
Tunanipatia masikio yenu.
Just give me your eyes.
Amen.
Your ears, so I'm sorry.
Amen.
Amen.
Tunasoma maneno ya Mungu.
We are just read the word of God.
Biblia inasema inaniruhusu nipige kelele.
The Bible is commanding me to shout loud.
Piga kelele wala usiache.
Shout aloud and don't stop.
Piga kelele usiache.
Shout loud and don't stop.
Kwa nini tupige kelele?
Why we should shout a lot?
Unajua, acha turudi nyuma kidogo.
Let us go back a little bit.
Kuna aina nyingi ya kelele.
There is different shouting.
Kuna kelele za vilio,
There is shouting for mourning, and there is shouting for joy,
kuna kelele za furaha, kuna kelele za michezo.
and there is shout for games.
Lakini hii kelele ambayo Biblia inasema
But the shouting that the Bible is talking about is not about shouting for money.
sio kelele ya kilio, hapana. Sio kelele ya sherehe, hapana.
It's not about party.
Sio kelele ya michezo, hapana.
It's not about game.
Lakini ananiambia hivi, piga kelele, ambie watu kwa kusema hivi,
But it's telling me this, that shout a lot and tell people to say this.
maovu yenu
Your sin
imewafarakanisha na Mungu wenu.
is taking you away from God.
Waambie
Tell them
dhambi zenu
your sin
imeficha uso wa Mungu.
is hiding God's faces.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hata hataki kuwasikia.
And God doesn't want to listen to you.
Unajua, nilileta introduction yangu kwa ajili ya different sahani tofauti tofauti za sahani.
Okay, as I brought my introduction about different plates.
Amen.
Yote ni sahani.
All are plates.
Kama vile sote ni wanadamu,
As all we are human beings.
lakini sote hatuko sawa.
But all of us, we are not the same.
Amen.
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 Sote ni wanadamu.
All of us, we are human beings.
Amen.
Uwe mwanamke uwe mwanaume, uko mwanadamu.
Being a man or a female, but you are still human being.
Amen.
Na kama inapigwa kelele
And if really you have to shout,
ni kukuambia wewe uliye mwanadamu
is to telling you, you as a human being,
kwamba pale kwenye uko
that where you are,
unalolifanya
what you are doing
inakufarakanisha wewe na Mungu wako.
is taking you away from God.
Amen.
Unajua mbele za Mungu sio kusema, sio cheo haifanyi, hairepresente kitu mbele za Mungu.
You know, before God, having a position does not represent anything.
Uwe bishop haimwambie
Amen.
Being a bishop doesn't say nothing.
kitu. Uwe pastor haumwambie kitu.
Being a pastor doesn't say nothing.
Uwe dokta ndani ya kanisa haumwambie kitu.
Being a doctor in the church doesn't say nothing.
Uwe evangelist haimwambie kitu.
Being evangelist doesn't say nothing.
Lakini kitu chenye Mungu anataka
But what God wants
usafi wa roho.
is pureness of heart.
Amen. Amen.
Anataka mtu mwanadamu amutafute uso wake.
Is what is want only that human being should see God's face.
Amen.
Wakati utamfuata, utatafuta uso wa Mungu
When you are seeking God's face, and really you are going to see that.
na utaona uso wake na utamuona Mungu.
And you are going to see God.
Amen.
Amen.
Hata kama ulikuwa na uchafu gani,
Even if you were so dirty,
kumbuka kama tulisema habari ya plate ya plastiki.
remember as we've been saying about the plastic plate,
Hata kama ulikuwa plate ya plastiki,
even if you were a plate made by plastic,
wanawaweka mwe bote muko pale,
and they just put you together, all of you there, gold, silver, plastic,
gold, silver, sijui vitu gani na nini na nini, na wewe banakuwekea plastiki pale.
and at the end is plastic, you are there.
Ukionekana pretty,
If you are looking pretty,
unaonekana wa kupendeza,
you are looking good,
bataacha silver,
they are going to leave silver, they are going to pass gold,
banaacha gold, banaacha hii sahani ya udongo, sijui inaitwa je kwa Kiingereza,
they're going to leave the other plate that is made by soil, by mud,
na batakukamata wewe plastic.
but they're going to use you, the plastic one, because you are pure.
Kumbuka duniani tuko taifa mbili.
Remember that in this world we are two different nations.
Amen.
Tuko taifa mbili.
Two nations.
Kuko les élus de Christ, de Dieu,
There is those who are elected, the elected for God, the people who have been elected, the chosen generation.
wachaguliwa wa Mungu.
Amen.
Kuko wachaguliwa wa Mungu
Chosen from God
na mataifa.
and nation.
Wachaguliwa wa Mungu mwe bote mnawajua kama ni Waisraeli.
You know what we say, the chosen generation are Israel.
Amen.
Sisi hatukuchaguliwa.
We are not being chosen,
Sisi ni mataifa.
but we are nation.
Lakini kwa sababu ya upendo wa kumpenda Mungu,
But because of the love of loving God,
jinsi ya kuonyesha shauku ya kumpenda Mungu,
to show that really we want to love God,
jinsi ya kupenda kusikia sauti ya Mungu,
really to want to hear His voice.
tumepata kibali mbele za Mungu.
And now we have been given that privilege,
Amen.
Tumepata nafasi mbele za Mungu.
and we have now place before God.
Mpaka Mungu anaamua kusema kama okay, hawa ni wachaguliwa, lakini hawa ni mabibi harusi.
And now is where I said that there are the chosen generation, but theirs are the what we call bride.
Yaani wanakupatia heshima fulani,
Which means they just give us another respect.
ile action tu yenye ulifanya ya kukubali na kukubali neno likuingie na kufanya kazi.
The action to accept the word of God, and the word of God just transform you.
Ile uamuzi ulioifanya ya kukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako
That's your decision to accept Jesus Christ as the Lord and your Messiah.
inakupatia kipaumbele, inakupatia heshima fulani mbele ya Mungu, tofauti na huyu mchaguliwa.
It just gives you a different respect than what we call chosen generation.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka Biblia inasema hivi,
Remember what the Bible says.
wakati wana wa Israeli walikatala Mungu,
The Bible said that the time that the Israel denied God,
Biblia inasema kama Mungu akasema neema hii inaelekea mataifa.
the Bible said that God says, now this grace is turning to the nations.
Na hao mataifa ni wewe na mimi.
And when we say that nation is you and I.
Sisi ambao hatuko wa Israeli.
We who are not Israel.
Haleluya.
Amen.
Hapo niko nasema kimwili, haiko vile vya kusema aseme sisi tuko Israeli ya kiroho.
Right now I'm speaking in flesh. I'm not saying that, oh, we are a Israel spirit. Uh-uh.
Unajua watu wengine wanahubiri mu makanisa na tunabisikia hivyo vitu na wachungaji kabisa wanahubiri.
You know, other people, they are preaching in churches, and we just hear about even other pastor, they are preaching about that.
Unasikia sema unajua kwa kwenda mbingu inabidi uwe Israeli wa kiroho. Nani alikwambia vile?
You know that they are preaching that, you know, to go to heaven, you have to be a spirit in Israeli spirits.
Hiyo haikuwake.
That not exists.
Ile mo Israeli ya kiroho haikuwake.
That's where that spirit Israel does not exist.
Tuko na Israeli, Israeli, Israeli tunamjua ule Israeli atakuwa ni ile ile kiroho na kimwili ni ile ile, na njoo itaendaka ile wale wale. Hakuna vya kiroho.
As we know, the Israel that we know in flesh and spirit, that is the same Israel that when God comes, we take them.
Na sisi ni mataifa
And we are the nation
ambao tulipewa grace,
who have been given the grace.
tumepewa neema ya kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
We have been given that grace to accept Jesus Christ as our Savior and Lord.
Utakapotembea katika utakatifu na kumpendeza Mungu,
And when we are walking in holiness and we are pleasing God,
hautaitwa Israeli tena, utakuwa bibi harusi wa Kristo.
you are not going to be called Israel, but to be called the bride of Christ.
Haleluya.
Amen.
Utaitwa bibi harusi wa Kristo, hapana Israeli wa Kristo.
We are going to be called the bride of Christ, not Israel of Christ, because that was
No, ile mo haikuwake.
Amen.
Amen.
Najua kuko inabidi tuondoe maéquivoque moja yenye inakuwaka inahubiriwa hubiriwa mu makanisa.
There is some point that we have to take out that has been preaching in churches.
Na ndio maana kama unataka kutumika kazi fulani,
And that is why if you want to work on some area, on some job,
lazima usomee ile kazi.
that is why you need to go to school to learn about that job.
Juu unaona, amen.
Amen.
Tuweke parenthèse, entre parenthèse.
Let us put it in brackets.
Samahani kuwa niko nasema sema hivi vitu karibu kila siku.
Forgive me for just have that habit like every day for saying this.
Haiko kusema kuonesha so proud of something, no.
It's not for showing that I'm proud for something. No.
Ninataka kuleta mfano na mafundisho fulani kwa ajili ya hivi
I'm just want to bring a teaching and example about these things to help everybody who's listening to me.
juu ya kusaidia mwenye ananisikia, mwenye labda iko mwe ile erreur, ile équivoque.
Maybe also that person is living in the same mistake.
Haleluya.
Amen.
Najua wakati tuko tunasoma theology,
The time that we at theological school,
balitupatia, kulikuwa leçon moja inaitwa méthode.
we had one lesson called method.
Méthode banakufundisha modèle tofauti ya kuhubiri, ya kufundisha, gisi ya kuachieve fulani mpaka pale kuili ile kazi yenye iko natumika, ili ile kazi na ili ile kazi, injili inaanza kuili ile kazi yenye anafanya,
The method is help you to learn different way how to work in different areas. Even from where you are working, you can start
kupreach.
preaching from even where you are working.
Banakwambia kama mtu iko na lima,
They are telling you if somebody is
iko na lima in the field, working in the field,
field cultivates,
cultivateur,
yeah, cultivates,
mpaka gisi wanakwambia namna gani utaanza mahubiri kwa ile kulima ile.
and they are telling you how you can start your preaching even by cultivating.
Wanakwambia mtu anabeba mzigo, iko nabeba mzigo.
They are telling you that you found somebody has carrying the luggage.
Unaanza kuhubiri, hapana kumhubiri juu ya mzigo, lakini unaanza kuhubiri kutokana na ile kitu chenye iko hapo.
No, you are not preaching not him, but you are preaching according to what he has.
Amen.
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 Sasa ile itakusaidia
And now that it will help you
kumpata mtu au mtu akupate haraka.
to get the person or the person to get you easily.
Amen.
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 Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Amen.
Yaani unamfikia mtu mu action yake yenye iko nafanya action, kisha unamuanzia pale pale, atakuwa anaelewa, manake inakuwa sasa vile matériel didactique.
You just reach to a person and you will start preaching him according to the action that he's doing, which means what he's using is what we be calling didactical materials.
Ya ile wakati. Amen.
Amen.
Na utampata haraka sana.
And you get that person easily.
Sasa kama hautajua hii méthode au kusoma hii somo méthode,
And if you are not, you are aware about this method or you didn't learn about this method,
utashindwa jinsi ya kuhubiri mtu mwenye iko natembea labda au iko nalima au anabeba mzigo au anatulia anapumzika.
It will be very hard.
Utashindwa jinsi ya kuhubiri. Utaanza tu Yesu anasema pokea Yesu, acha dhambi. Kama Anza tu vile unamkimbiza mtu.
It will be hard if you are not able to start or to know according to the action that the person is. Maybe sitting, maybe he's cultivating, maybe carrying something, maybe just stay somewhere, and you just come and say, oh, receive Christ, receive Christ. That person, you are not approaching him, but you are putting him away.
Amen.
Amen.
Na huko mwingine ataweza akakusamia, mimi niko napumzika, uko unanisumbua, hujui niko hapo, niko na mastress, uko nakuya kuniuzi tena.
And even some, they will shout that, how come I'm just taking rest, eh?
Na unampoteza.
And you just come to arrest me. You are telling me all different things. Eh?
Juu ya nini haujui metode gani yenye utaingia juu iambatane na vyenye ule mtu iko nafanya?
It's because you don't know the method, the way that you can use that will go directly with the message so that you can get that person.
Ndio maana acha turudie kwa maneno yetu.
Amen.
And let us go back to our topic.
Kama hatutakuwa na presence ya Mungu ndani yetu,
And if you are not going to have the presence of God in us,
kama hatutajua kwamba sisi ni kanisa la Mungu,
and if you are not going to know that we are the church of Christ,
sisi ni bibi harusi wa Kristo,
we are the bride of Christ,
utaenda kusema kama mimi si tuko Israeli ya kiroho.
you are going to say that we are the Israelite spirit.
Amen.
Alors que hivyo vitu havikuwa.
Because that thing doesn't exist.
Amen.
Israeli ilipataka ni taifa teule.
Israel is a chosen generation or chosen nation.
Wale 144,000
Amen.
The 144,000
benye batafikaka mwisho wa kila kitu na Yesu anakuya kunyakua au kubeba watu.
that they will get at the end when Jesus Christ will come to take us.
Na
Amen.
hiyo ni kukuja kumaliza kila kitu, hapana kuchukua kanisa.
Okay. Oh, when Jesus Christ will come to finish everything.
Hapo itakuwa baada ya kanisa zamani, zamani.
It will be after the church has been taken away.
Ilishakuya vita ya ulimwengu wote.
Okay, there has been already what we call the War of Armageddon.
Biblia inasema kama kutakuwa vita, mataifa yote ya dunia wataelekea kupiga Israeli.
And the Bible said that there will be war against Israel. All the nations will be against Israel.
Hata Amerika hii atapiga Israeli.
Even America will be against Israel.
Sasa Israeli itazungukwa na kila taifa.
So Israel will be surrounded with every nation.
Kila aina yote ya makombora itashuka mu Israeli.
All kind of bombs, they will be sent to Israel.
Kupiga Israeli.
They will be destroying Israel.
Wataangamia kama nyuki, kama vilulu.
They are going to destroy, and people will be destroyed like insects.
Watakosa pa kukimbilia.
And they will not have where to run to.
Biblia inasema
The Bible says
kuko mlima pale kwenye Yesu alipandia.
that there is a mountain where Jesus Christ was taken to heaven.
Amen.
Watasimama, watamuita Mungu.
They were going there and they will call upon the name of the Lord.
Na Yesu atashuka.
And Christ will come.
Na Biblia inasema kama Yesu ataua ile mataifa yote kwa pumzi tu.
That the Bible says that Jesus Christ will kill all the nation that was against Israel only by breathing.
Sasa hakuna tena makombora, hakuna kila kitu, kila kitu kimya, baote banakufa.
There will no more bombs, there will no nothing, all they will die.
Itabaki masalio ya Israeli.
It will remain only the remaining of Israel.
Nchi nzima
The whole country.
144,000
It will remain only 144,000
njo wenye watabakia.
that they will remain.
Usikie mamilioni ya Waisraeli
Just to imagine in millions of Israel,
mebatabakia 144,000
but it will remain only 144,000.
na njo wenye watachukuliwa na Yesu.
And that those people, they will go with Jesus Christ.
Amen.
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 Kuonyesha kama
To show that
Israel iko na neema yake ya kibinafsi.
Israel, it has its own grace.
Haiko aseme wale wenye watanyakuliwa, haiko aseme ni waombaji, ni wanani, ni wanani.
It doesn't
Ni vile tu neema tu yenye Mungu alipangaka.
mean that those who will be taken with Jesus Christ, that they are intercessor, preacher. No. But it's because only that grace that they have their own grace.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bako na neema yao tofauti.
They have their own grace that is different.
Amen.
Amen.
Wao ni wachaguliwa.
Because they are chosen.
Amen.
Amen.
Sasa mtu akukwambia tutakuwa Israeli akiroho, sijui kama wewe utaenda kujichanga kusaka katikati. Haiko.
So when
Wale ni Waisraeli, pure Israel, the père et
they say that, no, you are going to be Israel in spirit. So my question, I don't know if you are going to be mixed with them. No, but remember those that the pure Israel, the father and mothers,
Amen. Amen.
Amen.
the père et de mère.
from father and mothers,
Ndio itakuwa
Amen.
that will be
Israel, the père et de mère.
Israel from father and mother.
Hakuna bachanga changa.
There is no mix up.
Hakuna Banyarwanda mule.
Amen.
Sema wana.
There is no Rwandese there.
Hakuna Barundi mule.
There is no Burundian there.
Hakuna Baganda mule.
There is no Ugandan there.
Hakuna Bakenya mule.
There is no Kenyan there.
Hao Basudani hakuna.
No Sudanese.
Hakuna Baangole mule.
Amen.
No Angolese.
Amen.
Amen.
Wakongomani de père et de mère.
Congolese from the father and mother. The really Congolese.
Baisraelite de père et de
The same for Israel, for father, from father and mother.
Amen.
na batachukua 12,000, 12,000, 12,000 kukila kabila ya Israeli.
And it will be taken from each tribe of Israel, 12,000, 12,000, 12,000.
Njo itafanya 144,000.
Amen.
That's we make 144,000.
Amen.
Hivi vitu mkwe mnavijua. Hapo naingia kama vile asenyema.
You should know all this.
Kanisa mnapasha jua hivi.
And as a church, you should know this. I just get in teaching, but
Kama muko ba Kristo,
if you are Christian,
hii nusu hii kidogo hii mnapasha ijua, iwe mwakili mu roho zenu.
there's little teaching should be in our mind.
Amen.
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 Kwa hiyo mtu asikwambiake tutakuwa tuko wa Israeli ya kiroho. We uko bibi harusi wa Yesu Kristo.
Not allow anybody is telling you that you are going to be Israel in spirit. No, because we are going to be called bride of Christ.
Acha nikukumbushe kitu kingine.
Let me remind you something.
Waisraeli wenye wanapokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi saa hii,
Those either that who are accept, receive Jesus Christ as their Lord and Savior right now.
saa hii wanaitwa ni mabibi harusi ba Kristo.
Now even they have been calling now bride of Christ.
Habako kuile neema ile chosen.
And they are not even and the chosen for the 144,000 chosen.
Wale walio juu, kwa sababu saa hii Israeli habakubali Yesu Kristo.
Because even right now, Israel, they don't accept Jesus Christ.
Habamkubali.
They don't accept him.
Anasema tu ni mtoto wa seremala.
No, they just know that it was a son of a carpenter.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo wana wa Mungu,
For that child of God,
tutafute uso wa Mungu.
let us seek first the face of God.
Aseme mkono wa Mungu, mkono wa Bwana sio mfupi,
Amen.
That the hand of God is not short,
hata usikuguse mahali ulipo.
Amen.
so that should not touch you where you are.
Kama uko mgonjwa, mkono wa Mungu sio mfupi ili ipate kukushukia kwenye uko
Amen.
That even if you are sick, the hand of God is not short, so that should not touch you where you are.
kukuponya. Tatizo ambalo unaishi nalo lolote,
But the problem that you are living,
tatizo lolote ambalo unaishi nalo leo,
the all problem that you are living with right now,
kama unakosa sijui kitu fulani cha maana, unaomba Mungu hayakujibia,
if you are missing something in your life and you are praying to God but you didn't get yet,
tafuta uso wa Mungu.
first seek God's face.
Amen. Amen.
Kwa wale wenye wanaandika, hiyo ndio kichwa cha neno, kutafuta uso.
To those who are writing, that is the topic of the message.
Amen.
Seek God's face.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Tafuta uso wa Mungu
Seek God's face,
Amen.
na matatizo yako
Amen.
and all your problems
yatatatuliwa.
shall be taken away.
Amen. Amen. Amen.
Kumbuka dimanche passé tulihubiri habari ya kudumu ndani ya hekalu.
Remember that last Sunday we talked about to remain in the temple of God.
Amena.
Amen.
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 Mnakumbuka hiyo?
You remember that.
Amen.
Leo tunasema tutafute uso wa Mungu ili matatizo yetu yatatuliwe.
And now we are saying seek God's face so that our problem should be taken away.
Amen.
Kama hautafute uso wa Mungu,
If you are not seeking God's face,
ni hapo utasirkile around.
and that is the time that you'll be moving around, moving around.
Na mwisho itakawia na utaanza kukata tumaini, aseme Mungu hajibii, Mungu
Amen.
And at the end, because it will take long and you start complaining that God doesn't understand, God doesn't hear, God doesn't listen.
hasikii. Sikia, Mungu Yesu anasema hivi, au neno la Mungu linasema.
Okay, the word of God said this.
Hapa tulisoma katika Isaya 58.
As we when we wrote in we did in Isaiah 58.
58 ilituambia mzuri.
58 just says us clearly.
58 ilisema hivi: piga kelele usiache,
58 said this. Shout as louder and you can and stop.
paza sauti yako kama tarumbeta,
Shout like a trumpet.
uwahubiri watu wangu kosa lao,
Tell people what they did wrong.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
And tell the family of Jacob about their sin.
Yaani wakati niko nawaambia kama hapa hatuleane bandugu,
And when I'm telling you that this is not the time to begging you,
tuko tunasema kwamba Mungu anasema tupaze sauti. Hapa tunapopaza sauti ni kukwambia kwamba unalolifanya litakupotezea muda na utaenda pabaya.
as God said that we have to shout, shout loud. For what reason? Because for what you are doing, we're going to take you far.
Amen.
Kiburi chako kitakutupa mbali na Mungu.
You know, your proud will take you away from God.
Amen.
Uzinifu wako itakutupa mbali na Mungu.
Your adultery will take you away from God.
Amen.
Uchawi wako utakutupa mbali na Mungu.
Your juju, Your witchcraft will take you away from God.
Ile ubaya, ile kusemana semana, usengenyaji utakutupa mbali na Mungu.
Your gossiping will take you away from God.
Haleluya.
Amen.
Bananipa mamlaka ya kupaza sauti.
That they give me that authority to shout as loud.
Bananiambia niambie mtu wa Mungu.
They are telling me to tell the child of God.
Kumbuka Biblia inasema ambia watu wangu.
The Bible says that tell my people,
Sasa hata kama uko natenda vyenye uko natenda,
even if you are doing what you are doing,
hata kama unapotea njia zako,
even if you are lost in your own way,
lakini kumbuka Mungu angali anakuita mwanao.
but remember that God is still calling you as his child.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Hata kama uko nafanya vyenye unafanya,
Even if you are doing what you are doing, he's telling you that grace is still there.
anakuambia neema ingali. Ndiyo dhambi ulishatenda,
Yes, you've been doing sin.
ndiyo uko na sengenya sengenya, unasema sana, unatenda watu, unasema uongo, sijui unaua watu, unaua watu kabisa, na unanyamaza, unajificha, hawakujui.
Yes, you are gossiping too much. Yes, you are talking too much. You are gossiping people. You are lying. You are cheating. You are cheating a lot of people. And now you just keep quiet. You are just hiding yourself.
Unaroga watu kwa uchawi wako,
And you are just
unaroga watu kwa uchawi wako,
kuloga is how? No, witchcraft, but to which people?
Yeah.
Sorcerer.
To be witch.
Yeah, you are giving people your witchcrafts.
Amen.
na unawatesa wengine, ulishawafanya vilema,
And other people, you make them to be disabled.
wengine hawatoke tena mkitanda juu ya uchawi wako,
And because of your witchcraft, other people, they can't get out from the bed.
wengine wamefungiwa bahati zao kwa ajili ya uchawi wako.
Even other people, they've been blocked their chance because of your witchcraft.
Mwe mnakamata bahati ya watu, mnaenda kuwaweka, mnafunga kwenye mavyungu vyenu.
You just get somebody's chance and you go and hide it in your pots.
Wengine mnakamata finance ya wenzenu, mnaenda kuficha na mnafunika juu ya uchawi wenu.
You know, because of your witchcraft, you just get somebody financial and you go and hide it.
Unavifanya na mnafurahi.
And you are doing that and you feel happy.
Sikia nikwambie, kwa mamlaka nimepewa ya kupazia sauti,
Let me tell you, by the authority that I've been giving you to shout loud, you are going at the bad place.
uko naenda pabaya wewe. Mungu mpaka sasa angali anakuita mwana.
You know, up to now, God is still calling you my child.
Labda utaweza ukabadilika ukageuka
Because you can still change
ili upate kumpendeza Mungu wako.
so that you can please your God.
Kama vile tulisema mfano wa sahani.
As I said about the plates,
Sahani mbovu nayo
even the plate that
haina nguvu.
the plate that is no more good,
Sahani ambayo itaweza ikapasuliwa hata na mkono.
even the plate that you can break even by your hand,
Aseme kama ukijisafisha utakuwa na heshima mbele ya Bwana wako.
is that if it's clean and pure, it will have value before God.
Unatesa watu kwa ajili ya ulevi wako.
You know, you are making people in trouble because of your drinking.
Watu wanakosa amani mnyumba kwa sababu yako wewe.
You know, because of your drinking, now people, they can't have peace in home.
Watu wanahangaika kwa sababu ya ulevi wako wewe.
Because of your drinking, now people, they are disturbed.
Ulikuwa uko na kunywa unasema acha niponde maisha yangu.
You know, you've been drinking and said that, let me do it for my life.
Eh bana, muniache mimi enjoy life yangu.
Let me enjoy my own life.
Lakini acha nikwambie, utaenjoy life yako,
But let me tell you, you are going to enjoy your own life,
lakini usikuye kusumbua maisha ya wenzako.
but do not despair up other people's life.
Kesho
Because tomorrow,
wakati utaugua,
when you be sick,
wakati utakuwa hauna uwezo tena wa kutoka kitandani,
when you will not be having even that power to get out from the bed,
utatafuta mtu wa kukutoa kitandani.
and because you found out somebody will be taking out you from the bed.
Utasumbua watu na harufu, utajinyea wewe.
Yeah, because now you disturb people because you not be able to go to do your toilet, you be doing it on the bed.
Na hiyo utasumbua watu.
And you be disturbing people.
Kwa nini usumbue watu wewe mwenye Maisha yako?
Why are you serving people because of your own life?
Wewe mwenye uko nafanya vitu ya vile, ndio niko nakwambia muda ungali ubadilike.
You know, the one who's still doing things like that, that is the one I'm talking to. You still have time.
Unaona mtu mwenye uko anafanya usherati, malaya,
You know somebody who's doing prostitution.
utamwambia bwana, achana na hivi vitu, kuna magonjwa.
You are telling that person, oh, no, live this way because there is sickness.
Sasa uniachie, ninaponda maisha yangu,
He will tell you, leave me, that is my own life.
acha ni enjoy my life,
Let me enjoy my own life.
acha ni maana vunja mfupa bado ungali na nguvu.
Let me break the bones since I'm still young.
Acha wakati niko na sura nzuri, Mungu alinipa sura nzuri,
Let me do that because God just give me a nice beauty face.
niko mtu mzuri sana.
Because I'm so I'm so good.
Acha ni enjoy life, Mungu ndiye alinipa.
Let me enjoy my life because God gave me.
Msinisikilie wivu.
Don't be jealous against me.
Mama, endelea.
Mom, keep going.
Baba, endelea.
Father, keep going.
Lakini tunakushauri hivi,
But we are just advising you this.
kumbuka wakati utagonjwa,
Remember the time that you fell sick.
utahitaji mtu aache kazi zake akuye kukuchunga hospitali.
Because you need somebody to leave his own business to go and stay with you in the hospital.
Utatuma watu wengine wakose kulala na michoko ya kazi, waende kukuangalia na kachakula.
Because you are going to call other people, they should not even have time to rest while they are very tired from work because they have to go and visit you with something, some food.
Na mtu mwenye hatafika utaanza kumuuliza mbona fulani hakuye kuniangalia?
And the person who did not come to visit you, you start asking, I didn't see that person. Why didn't he come to visit me?
Wakati atakuya kukuangalia bila kukuletea chakula, asa tena anakuya bila hata kitu.
And if the person is coming to visit you and didn't bring nothing, and you start complaining, he just come visit me without nothing.
Akileta fufu yenyewe ase ana alileta ndagala, angeniletea kanyama.
And if he's bringing fufu with the dry frame, and say, oh, why fufu is this? He should bring me even fufu with meat.
Bakikuletea sombe, ase sombe hapa kabisa haishuki.
If they bring you cassava, you say, cassava cannot pass here.
Bangeniletea kasamaki.
They should bring me even fish.
Sasa we fishi, we wakati walikuwa anakuambia chunga maisha yako, unasema niko naponda maisha yangu.
No, you are saying fish. But remember the time that they're telling you, keep your life pure, even saying, this is my life.
Unajua kuna mtumishi mmoja alisemaka hivi,
You know, there is one servant said this.
kama unafungua kazi ya umalaya,
If you're just starting the job of prostitution
fungua na saving account.
and open your saving account,
Wakati utakuwa hauwezi kule kwa hospitali kule,
because the time that you not be able at the hospital,
banakuletea sombe haishuki,
they will bring you cassava. Cassava doesn't go through. Cassava leaves.
wangekuletea nini? Kanyama.
What they should bring you? Meat.
Eh bwana, leta kadi.
Hey, bring your ATM.
Tutaenda kutoa kwa akaunti yako.
We are going to take it from your account so that we should prepare for you a meat.
Tukupigie nyama. We uliponda maisha yako, uliponda franga yako.
Because you've been destroying your life. You've been losing your money.
Sasa sisi tuanze kukamata kwetu, tuanze kukufanyia makazi kwetu.
And now you need to get even our money to spend on you.
Baba wende salama,
Father, go well. Good journey.
baba wende yako wende.
Good journey. Go with your thing.
Lakini Mungu angalia Anakuita kuwa mwanaye.
But remember, God is still calling you as my child.
Tubu,
Repent.
tengeneza
Repent your life.
maisha yako,
Prepare your life.
safisha sahani yako ionekane pretty.
Make clean your plate so that it should look pretty.
Na wakati itaonekana pretty, kwa kutumikisha habatachagua tena, itakuwa kila kitu kizuri watakitumikisha.
And when it's look now pretty and clean, they will start using it.
Amen.
Karama za Mungu ziko full.
God has a lot of gifts.
Amen.
Siku moja niliwaambia hapa,
One day I told you here,
kama Mungu alitufanya sisi tuhubiri,
if God just make us as a preacher,
tunahubiri injili ya Mungu.
we are preaching the gospel of God.
Mungu anatuangalilia pale, tunapatia hapo.
And God just look from there and give us something.
Wewe usitamani karama yangu.
Please, don't desire my gift.
Amen.
Karama zote mbele za Mungu zinalipa.
Because all gifts before God are paid.
Amena.
Amen.
Wewe tafuta uso wa Mungu,
Just see God's face.
uwe karibu na Mungu,
Be close to God.
kaa mbele za Mungu, kaa hekaluni mwa Bwana, utapata jibu lako, utapata karama yako.
Stay in front of God. Stay in God's temple. And you are going to receive your answer. You are going to receive your gifts.
Karama yako itakukulisha mkali,
And your gift will make you to eat.
karama yako itakuinua.
Your gift will lift you up.
Acha kutilia watu kinyongo wenye wameinuliwa tayari.
Oh, don't be jealous of those people who have been lifted up.
We tafuta yako, Mungu angali anapata.
Oh, just look for yours because God is still giving.
Karama zote zinafanya kazi,
Because all gifts are working.
karama zote zinatajirisha,
Because all gifts are making people rich.
karama zote zinafanya kazi,
All gifts are making people be rich.
karama zote zinavalisha.
Because all gifts are making people to look good.
Amena.
Amen.
Tafuta uso wa Mungu
Just seek God's face.
na utapata majibu ya mahitaji.
And you are going to get the answer of your request.
Unahitaji vitambulisho vya nchi, tafuta uso wa Mungu.
Are you looking for the document? Seek first God's face.
Amen.
Unahitaji kusafiri, tafuta uso wa Mungu.
You are looking for visa? Seek God's face first.
Unataka kujenga nyumba, tafuta uso wa Mungu.
You want to build your own house? Seek God's face first.
Unataka elevation, tafuta uso wa Mungu.
You need elevation? Seek God's face.
Kama unataka promotion, tafuta uso wa Mungu.
You need promotion? Seek God's face.
Amena.
Amen.
Waganga wa kienyeji wanadanganya.
Because the we what you call the juju man, they are lying a lot.
Kama unatafuta mtoto, usiende kwa waganga wa kienyeji, tafuta uso wa Mungu.
If you are looking for a child, do not go to juju people. Seek God's face.
Tuko na mama mwenye alitafuta uso wa Mungu, alibaki ndani ya kanisa na akapata Samueli.
We know a mother who been seeking God's face and remain in God's temple, and she got Samuel.
Kila kitu kinawezekana
Everything is possible to God
kwa Mungu, tena kwa mwenye kuamini.
and for everybody who's believing.
Aseme Mungu mkono wake sio mfupi,
That his hand is not short,
ili isipate kukugusa mahali ulipo,
so that should not touch wherever you are.
na macho yake yanakuona hata huko kwenye huko kugiza, anakuona.
Even his eyes, he just see you wherever you are, even if you are in darkness.
Yaani, ili kuonekana na Mungu haiko ase ugombane na watu juu kuwe kukiti ya mbele, no.
You know, to be seen by God doesn't mean that you have to fight to be on the first place. No.
Uwe hata kule nyuma kwa kufichama, watu wote wanakuzuia, Mungu anakuona.
Even if you are at the back, everybody hiding you, but God is see you.
Amen.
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 Hata kama haukusoma,
Even if you didn't go to school,
mambo ya masomo academic mbele za Mungu si kitu.
All the academic issues before God is nothing.
Siseme kama musisome,
I'm not saying don't go to school.
siseme kama musipate niveau ya étude,
I'm not saying that don't get a good level at school.
lakini mi nasema hivi, Mungu akitaka kutumikisha mtu popote, kila level,
But I'm saying this. When God wants to use people in different levels,
hata muserikali,
even in government,
haiko paka ulisoma.
it doesn't mean that you have to go to school.
Acha sasa niwaambie sasa, niwaambie kitu cha mtashangaa leo.
Let me tell you now. Let me tell you now what will make you confused.
Unaona sasa?
You see now?
Unaona?
You see now?
Unaona haka kitu? Unaona haka kitu?
You see this?
Niliwaambia hapa kama nitakuwa milionea.
I told you that I'll be millionaire.
Nitakuwa.
I will.
Sasa mie leo nataka waambie kama nitakuwa president.
Now I'm going to tell you that I'll be a president. Amen.
Nawaambia leo nitakuwa president.
I will be a president too. Zambia Kokisa.
Unaniona?
You see me?
Hapa banaitwa batoto ya president, famille présidentielle.
My family called presidential family.
Ba Monica ba president, batoto president.
Monica Love, huh? President's daughter.
Mama ni first lady.
Mama is the first lady. Amen.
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 Na itaenea, itatimia.
And it will happen. It will be.
Hivi niko tu na Yesu Kristo ndani yangu,
If I have only Jesus Christ in me,
kila kitu kinawezekana.
everything is possible.
Amena.
Amen.
Ndio maana niko fier. Ukiniona natembea na kuwaka fier, ndio vile ninajua mimi ni nani.
That is why I'm proud. When I'm working, when you see me working with all my proud, it's because I know who I am.
Amena.
Amen.
Unajua hata kukazi kuko benye bananiitaka president.
Even at work, some people, they call him president. And we call him minister. And you know other people, they've been calling him copilot.
I receive in Jesus name.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Hii haiko mzaha.
This is not a joke.
Nikiwaambia niveau d'étude yangu
If I'm telling you my level, my studying level
haiko chini sana wala haiko ya yulu.
is not less or not also far.
Na mkisikia aseme Mkongo aseo balisha sa niveau ya mtu kuwa president inabidi awe na licence.
And even you hear in Congo that they said to be a president, you must have a master's degree.
Sasa mie nitakuwa president sina hata graduate, siko hata graduate.
But I will be a president without even having a degree.
Amena, amena, amena.
Bachelor. Amen. Amen.
Mungu ndio atatumika ndani yangu.
Because God is the one who will be working in me.
Ataniambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Nani msomi kushinda Mungu?
He will tell me, do this, do this. Who is more intelligent than God?
Hakuna.
Nobody.
Kama yeye ndio ananisimamia, ananiambia, ananiguide, nani atanikosoa?
If he's the one who is guiding me, who is going to reproach me?
Hakuna.
Nobody.
Amena.
Amen.
Aba ba Biden bote watakuwa chini yangu.
Yeah, even Biden, they'll be under me.
Amen.
Kwa sababu naongozwa na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
Because I'm being leading by Lord of Lords, Kings of Kings.
Amena.
Amen.
Mwenye kujua kila kitu.
The one who knows everything.
Na sitahitaji kuwa na sécurité ya Baamerika, ya Bafransa, hakuna.
And I will no need to have security from France and from US. No.
Hakuna.
No.
Baba mwenyewe
Because my Father himself
iko mu control.
is in control.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunangoja ile wakati ufike.
We are waiting for that time.
Chombo hata kama kiko cha kudharauliwa, ukijitakasa utakuwa cha heshima.
Even if you are a neglected plate, but you just make yourself clean, you have value.
Amena.
Amen.
Be value in Jesus.
Avoir la valeur au nom de Jésus-Christ.
Mungu Baba yetu, tunakuinua.
Hallelujah. We say thank you.
Asante kwa kuwa umesema na wana wako.
Thank you because you are talking to your people.
Asante kwa neno lako limetolewa.
Thank you for your word that has been given.
Neno ni lako, mimi ni wako na hawa ni wako.
The word is yours, and I'm yours, and all are yours.
Tenda kazi.
Do your work.
Fata huyu baba, mama, kijana ambaye ananifuatilia, ananisikiliza katika mtandao,
Follow that person who is listening and watching me through the social media,
akapate kitu cha kukutafuta wewe,
so that you get something will help him or her to seek for you.
na aone mkono wako.
And we see your hand.
Na kushukuru Bwana
I say thank you, God, in Jesus' name.
kwa jina la Yesu. Amen.